Waziri Mkuu mpya wa Haiti Garry Conille amepelekwa hospitali baada ya kuugua ghafla huku ikidaiwa kuwa ni shambulio la ugonjwa wa pumu. Chanzo kutoka serikalini kikizungumza kwa sharti la kutotajwa jina kimeiambia AFP kwamba waziri mkuu alipata shambulio la pumu na huenda akasafirishwa nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Hali yake kwa sasa inaendelea vizuri. Conille mwenye umri wa miaka 58 aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Baraza la Mpito la Rais la Haiti Mei 29, 2024 kisha kuapishwa. Conille aliwahi kuwa waziri mkuu wa Haiti kwa kipindi kifupi cha mwaka 2011 2012 na hadi anarudi tena kuwa waziri mkuu mwezi Mei. Alikuwa mkurugenzi wa kikanda wa shirika la misaada la Umoja wa Mataifa UNICEF. Hata hivyo, wataalamu wanasema kazi hiyo mbele yake ni kubwa, ikiwemo kuondoa mizozo ya kisiasa, kiusalama, kibinadamu inayoichachafya nchi hiyo maskini katika kanda ya magharibi. Tangu kuteuliwa kwake, amekuwa akifanya vikao mfululizo na wadau na wawakilishi huku akiwa katika harakati za kuunda baraza la mawaziri. Ghasia za magenge kwa muda mrefu zimekimbia Haiti, lakini mwishoni mwa Februari makundi yenye silaha yalianzisha mashambulizi yaliyoratibiwa kwenye maeneo ya kimkakati huko Port-au-Prince yakidai yalitaka kumpindua waziri mkuu Ariel Henry. Henry ambaye alikuwa akiongoza nchi hiyo tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise mwaka 2021 alikubali kujiuzulu na kukabidhi mamlaka kwa baraza la mpito na wanachama 9.